Ni Vingunguti, sehemu ambayo Young Africans hii leo wanaendeleza ule mwendelezo wa hamasa zao kuelekea mechi kubwa kati yao dhidi ya CR Belouizdad itakayopigwa Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa. Hapa tangu asubuhi wamepiga hamasa la nguvu, wamepita mitaani vurugu kwenda mbele, wameimba zile nyimbo zao, na hapa nipo na moja kati ya watu ambao wana zile ngendembwe. Huyu anajiita kiboko ya madunduka, huyu Fumao mshairi. Mimi naitwa Jadu, Jackie Voice nyuma ya kamera hii, na hii ni Ayoma Media. GODY Yanga, baba mkwe, uko vizuri?
Mambo vipi? Baba mkwe. Hatari baba mkwe.
Swali eti ili Pacome mpaka naita Pacome na ile bleach nimelipenda.
Sio mchezo baba mkwe. Ili li bleach linaitwa bleach Pacome Zouzoua, bleach la hatari.
Bleach la mchongo hili.
Ili hapa ili lipo kwenye hamasa. Lenyewe sasa kamili. Hiyo Jumamosi.
Linakuja.
Hatari hiyo mpaka kwenye ndevu, mpaka kwenye kope, mpaka kwenye manyusi nini. Yaani si unajua nywele zilipo na zenyewe zitakuwa bleach zimepakwa. Hatari sana.
Huyu avue bleach lipo.
Huyu lazima apake.
Lipo.
Anapaka Jumamosi kwa sababu leo sana mitihani.
Ndevu hana.
Ila ndevu hana. Hana ndevu.
Unajua si kila ndevu inaota mbele ya uso, mbele ya hadhira. Kuna ndevu ambazo zipo sehemu za asili ambayo mimi nimepaka swafi nisikufiche.
Mimi mwenzangu Pacome wazi
Nimepaka huku, nimepaka huku na nimepaka huku.
Kwenye makwapa.
Nimepaka huku, nimepaka huku, nimepaka wapi?
Wapi?
Huku.
Umepaka huko, umepaka huko, eh?
Huku.
Jimmy Manzaka, Jimmy ashaweka.
Mimi
Hapa amekosekana Fumau tunapea shaweka.
sikiliza, ni hivi ukiona hii style ya Pacome Zouzoua inatokea mtafsiri vizuri.
Huyu asili yake.
Hizi ni gold ziko ndani ya kichwa. So ni siku pia ya dhahabu.
Gold.
Jumamosi ni siku ya dhahabu ndani ya kichwa. Ukishasikia Pacome Zouzoua, yani weka dhahabu. Sio unaelewa? Hakuna rangi nyekundu ndani ya kichwa, ni rangi dhahabu.
ya dhahabu.
So ni siku ya dhahabu na Waarabu watapata kitu cha dhahabu. Mshike mshike, sikiliza, mshike mshike ndege tunduni.
Sawa, tuje hapa.
Ndio siku hiyo mshike mshike na lazima ashikike.
Ndege. Nakubali.
Kwa Kilingala wanasema moto ezopela makasi meto zozika te. Moto ezopela makasi meto zozika ndete.
Zope na makasi. Meto zote kanditi.
Yaani moto inawaka juu sana.
Kwa Kihabeshi wanasema alu udisu alaha turi'i alul ulub wadhi'i tafsiri.
Hadi
Yani anasema ni siku ya dhahabu kwenye nywele kichwani.
ودول عدوس العلاء في العدود من حاذ والتبلل.
Tabulele yani inaanzia asubuhi hiyo siku ya dhahabu, siku ya Jumamosi ambapo itakuwa ni siku ya Pacome Day, watu wanataka kupigwa tabulele.
فيوم أنت الغدول كل عداد العلول في الخمسة.
Fayauma maana yake anasema kila mwananchi anatakiwa aje ashuhudie goli tano anazopigwa Mwarabu.
وهذا في علنش في الجنجوتي هو الذي خلاع عطوس في الليل عذور عد العداد عبليش.
Na leo tumekuja Vingunguti kuwahamasisha wanayanga wa kanda ya Vingunguti kuelewa nini maana ya kupaka bleach siku ya Jumamosi.
وهذا في نجوت في البنجامين مكعبة يوم الصبح ويوم الجعون هو باكم زوز سعالة بالأسداد جعلي.
Na hawa watu wa Vingunguti wanatakiwa wakumbushe wenzao kwamba siku ya Jumamosi wanatakiwa waje mapema asubuhi, wakae mpaka jioni washuhudie namna Belouizdad anavyopigwa chuma.
في العلاد العلود انجني حرس وعيل ما سميعة علو لا يعنغ في العلود عالصوت عروع.
Furaha ya wananchi inayotokana na Injinia Hersi Said itamfikia mpaka Mama Samia Ikulu ya Ala.
mpaka Ikulu.
في عداد والثلاثة وعلال والخمسة وعلال والستة وخلال والسبعة وخلال والعدة والعاد والعشرة والعاد والبلسداد هو الذي فيها خلال السنين.
Sasa hapa mahabeshi. Subhanallah.
Anakwambiaje? Yaani iwe goli 2, iwe goli 3, iwe goli 4, iwe goli 5, hata kama itakuwa 10, wananchi waje washuhudie burudani. Huo ni Mwarabu.
Huyu Mwarabu. Bamkwe, mimi nimetoka airport. Waarabu wameshuka pale na jeshi lao. Ambao
Nimewauliza joto la Dar es Salaam.
wale nao si walikuwa na hamasa kwenye ndege. Mmoja nikamuuliza, nikamwambiaje? Sogea hivyo sio wakapita na sisi. Nikamwambiaje? Hivi mnadhani itakuwa rahisi kutoboa mbele ya Yanga Afrika? Akasema wanapiga goli 3.
Na kuuliza tena wakati wanaongea hayo maneno walikuwa wanajua hii hali ya hewa iliyokuwepo Dar es Salaam, wanaijua vizuri? Wanajua.
Wanajua, akasema hali ya hewa huku ipo vizuri.
Sasa waambieni hapa Dar es Salaam sasa hivi nyuzi joto ni 50.
Ila wanasema wao kuna goli 3 kama zile za kule zinakuja huku.
Kwa hiyo kwenye 50 sisi tunatoa sifuri, tubaki na 5 ndio tuma tunazowapiga. Nyuzi joto za Dar es Salaam ni 50.
Kwamba goli 50 au
Ni 50. Kwa hiyo itakuwa 5 bila.
5.
5 bila. Hii ni kodi ambayo sisi tunawapa. Zingatieni kodi.
Kwamba ni kitokea kwa Polisi Tanzania kinaenda Benjamin Mkapa.
Hiki ni kipigo cha msimu Yanga ambacho amekiandaa kwa timu jeuri. Timu yote sio jana yule kapigwa yule polisi. Wale si polisi, si wananchi.
Nani uaga anamkamata mwenzie?
Polisi.
Anamkamata mwananchi. Lakini wananchi jana tumemkamata polisi.
Ally Kamwe mwisho uliona ile
Wananchi jana tumemkamata polisi na polisi kakamatika kwa chuma ngapi?